Hapa mpenzi mtazamaji, siku yako inakwenda vyema popote pale ulipo. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Baxtone. Tunapiga mbizi katika bahari ya karatasi ya tatu, na hapa leo hii tunazungumzia hadithi ambayo inaitwa Msiba wa Kujitakia. Mbona hadithi yenyewe inaitwa Msiba wa Kujitakia? Sikiza hapa mpenzi mtazamaji, lakini kabla ya hapo, naomba tafadhali kwa heshima subscribe kwenye channel hii ya Mwalimu Baxtone uzidi kupata uondo zaidi wa karatasi ya tatu. Basi hadithi hii ni hadithi ambayo kidogo kwa namna moja ama nyingine inanichekesha, si mchezo. Hadithi Msiba wa Kujitakia. Mwandishi ameandika hapa ni jimbo linaloitwa jimbo la Matopeni, na kwa maoni yangu mimi jina hili Matopeni ni jina la kimajazi. Matopeni kwa sababu mambo pale yalikuwa ni matope matope, ashakumsi matusi. Sasa bana, hadithi inapoanza tunapata mhusika mmoja ambaye anaitwa Machoka. Machoka ni mwananchi, kisha ana rafiki yake ambaye anaitwa Zuhura. Sasa bwana, uchaguzi katika jimbo la Matopeni unaandaliwa na kuna wananchi wawili ambao walikuwa wanashabikia watu wawili tofauti, Machoka na Zuhura. Uchaguzi umeandaliwa na kuna watu wawili. Nikupe historia kidogo mpenzi mtazamaji pale. Kuna bwana mdogo hapo anaitwa Fumo Matata Tipa, anawania uongozi katika jimbo la Matopeni. Kisha kuna mwenzake ambaye anaitwa Sugu Junior. Na ikumbuke kwamba huyu Sugu Junior anawania uongozi kwa mara ya tatu. Kwa hivyo huyu Sugu Junior anawania uongozi kwa mara ya tatu na ndio anashindana, anakabana ko na mwenzake ambaye tumesema alikuwa anaitwa Fumo Matata. Nikupe historia kidogo. Huyu Zuhura alimpigia kura aliyemchagua kwa sababu kwake yeye alikuwa ni mtu wetu, lakini kinyume na matarajio, baada ya uchaguzi mambo yanakuja kuendea tenge, mambo yanakuja kuwa tofauti sana. Nikupe historia kidogo kabla ya kwenda kwenye mambo ya Zuhura na Machoka, si kwa kuwapisha. Sikiza hapa mpenzi mtazamaji. Sugu Junior amechaguliwa kwa mara ya tatu. Sugu Junior ni mtoto wa mwanzilishi wa jimbo la Matopeni ambaye alikuwa anaitwa Sugu Junior. Swali ni je, huyu Sugu Senior alikuwa kwaje kiongozi wa jimbo la Matopeni? Kihistoria, kulingana na jimbo hili la Matopeni ni kwamba maandishi yanatueleza kwamba wakati jimbo la Matopeni linapigania uhuru, ikawa kwamba katika ule mchakato mzima huyu Zuzu Matata ndiye aliyefaa kuwa kiongozi, na kwa sababu wakati huo Sugu Senior alikuwa amefungwa, alikuwa amewekwa korokoroni, huyu Zuzu Matata alikataa katakata kuchukua uongozi kutoka kwa wakoloni, akisema kwamba lazima kwanza huyu Sugu Senior aachiliwe uhuru. Wale wakoloni wakakubalia, wakaridhia hilo. Kidogo kidogo Sugu Senior akaachiliwa uhuru. Wale wazee na kila mtu pamoja na wale wakoloni wakaridhia, akasema hapana, tutampatia uongozi Zuzu Matata, wacha tumpatie Sugu Senior. Alipokuwa uongozi akaongoza akaongoza, ndio sasa hadithi hii tunampata Sugu Junior ndio kiongozi. Na mwandishi analalama anasema ile jimbo limekuwa jimbo la makabila mawili, uongozi wa baba na mtoto, kwamba baba anamaliza kisha baba anashika, ni Sugu Senior. Na kidogo nikupakulia hapa mpenzi mtazamaji, mbona huyu Zuzu Matata alikuwa anaitwa Zuzu? Zuzu ni jina la Kiswahili linalomaanisha mjinga. Sasa ujinga wa Zuzu Matata ni upi? Ujinga wa Zuzu Matata ni kukataa kuchukua uongozi. Angechukua uongozi alipokuwa kwamba amepata ule uongozi, sasa atumie mamlaka ambayo alikuwa amepata kumwachilia huru Sugu Senior. Ndio mwandishi anasema, na hapo ikawa ndio mwisho wa nafasi ya kina Matata kuwa viongozi. Na mwandishi anasema huenda wasipate uongozi tena. Huyu sasa ambaye ni mpinzani wa Sugu Junior ambaye anaitwa Fumo Matata Tipa ni mtoto wa Zuzu Matata. Mbona wote wanaitwa Matata? Walikuwa na matata mengi, wamekumbwa na matata kwamba uongozi ambao walifaa kuupata wanaupoteza. Kidogo hapa ni kwamba baada ya Sugu Senior kupata uongozi wa jimbo la Matopeni, Zuzu Matata alianza kumpinga na kumkataa. Huyu Zuzu Matata akawa ndio kiongozi wa upinzani. Mambo haya hayo ndio haya yanakuja kufanyikia watoto wao, kwamba leo hii Sugu Junior ni kiongozi wa jimbo la Matopeni, amechaguliwa, lakini ambaye ni yule ambaye kiongozi ambaye ni kiongozi wa upinzani ni mtoto wake Zuzu Matata ambaye anaitwa Fumo Matata Tipa. Kama ni familia mbili zinaongoza, jamii mbili zinaongoza. Sikiza hapo, uchaguzi umefanywa. Uchaguzi umefanywa, kampeni zimepigwa. Nazungumzia Sugu Junior na Fumo Matata. Na kulingana na habari za kuaminika ni kwamba huyu Fumo Matata Tipa aliyekuwa ndiye maarufu zaidi, lakini cha kushangaza ni kwamba katika jimbo la Matopeni hata wafu waliokuwa wamezikwa makaburini waliamka siku ya kupiga kura na kuja kupiga kura. Na pili ni kwamba hapa kwenye jimbo la Matopeni ni kwamba kupiga kura si hoja. Kupiga kura si hoja. Hoja ni wale ambao wanahesabu kura. Kwa hivyo kura ziliibwa, Sugu Junior akapata uongozi kwa njia ambayo haikupendeza. Lakini kumbuka kama kuna barua moja iliyoandikwa na jamaa ambaye alikuwa anaitwa Kahindi Mlalama, akimwandikia nani hapa, Fumo Matata. Alimwambia kwenye hiyo barua kwamba najua umeibiwa kura, lakini ipo siku katika jimbo la Matopeni hali itakuwa sawa, kwamba haki ya wapiga kura itakuja kuheshimiwa. Ila alitoshi siku ya kuapishwa kwa Fumo Matata, si Fumo Matata, Sugu Senior, Sugu Junior kunradhi. Siku ya kuapishwa kwa Sugu Junior ilikuwa ni siku ambayo kidogo ina matatizo mengi. Jambo la kwanza ni kwamba Sugu Junior amewaalika viongozi wa majimbo mengine kuja kuhudhuria sherehe zenyewe za kuapishwa kwake, lakini tatizo ni kwamba wamekataa. Alipokuwa na wamekataa kulipia nauli ya ndege, lakini siku yenyewe hawakufika. Asubuhi inapofika kwenye uwanja tunampata Machoka na Zuhura wameketi kwenye uwanja, na wanapoketi kwenye uwanja wanasubiri kiongozi afike, kiongozi ambaye anakuja kuapisha Sugu Junior. Ukweli ni kwamba mabasi yanaanza kuingia kwenye uwanja, lakini tatizo ni kwamba watu ni wachache. Watu waliotarajiwa, maelfu ya watu waliotarajiwa. Na ukumbuke kwamba habari hizi zote zinapeperusha mubashara ama live kwenye runinga zote na vyombo vyote vya habari vya pale Matopeni kwa gharama ya serikali. Kisha kuna tatizo jingine hapa. Wakati uongozi unaendelea ni kwamba ushuru umeanza kuongezwa, gharama ya maisha imeanza kupanda. Ndio matatizo ambayo yanaendelea hapa. Kwa hiyo Sugu Junior anapofika pale uwanjani anapigwa na butwaa, anashangaa wale watu wameenda wapi? Wamesusia. Baadaye kesho yake kwenye vyombo vya habari naaminika kwamba habari, vyombo vingi vya habari vinapeperusha kwamba watu wengi watu wasusia mkutano wa kuapishwa kwa Sugu Junior. Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuchorea picha ya uongozi, namna haki za wapiga kura ziheshimiwe, kwamba hoja si kupiga kura, hoja ni kuhesabu kura. Pili, gharama ya maisha. Turudi hapa kwa Machoka na Zuhura. Kuna utofauti kati ya pale ambapo viongozi walikuwa wamepangiwa kukaa kwenye jukwaa, kwamba hapo pana maji, pana soda na ulinzi mkali, lakini mahali ambapo akina Machoka na Zuhura wamekaa pana jua kali, mwaka wa moto, hakuna maji. Na ndio sasa Machoka na Zuhura wameanza kugundua kwamba yule mtu wetu ambaye alikuwa anamtetea ndio wameanza kuwageuka. Yale matarajio ambayo akina Zuhura na Machoka walikuwa nayo, wameanza kuona kwamba hadithi zilikuwa za uongo. Ndio msiba wa kujitakia. Na mbona mwandishi anaita hadithi hii msiba wa kujitakia? Ni kwamba akina Machoka, Zuhura na wapiga kura wengine walichagua mtu wetu, wakidhani kwamba huyu mtu wetu watakuja kusaidia jimbo La matopeni. Ni haya tu kwa sasa, mpenzi mtazamaji. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Baxtone.